Unajua, muda mwingine kuna vitu vinafanyika, kutokea au kusemwa ili vizidi kuwafurahisha wengine. Kwani wahenga wanasema kuwa unavyokuwa na furaha basi ndivyo unavyoongeza siku zako za kuishi. Kwa hiyo leo nikupe siri mtazamaji na msikilizaji wangu kuwa wewe kuwa na furaha sana ili pia uishi muda mrefu zaidi. Hivi unaamini kwamba Idris Sultan angeweza kutoroka jela? Hili ni swali tu, lakini stori kamili nakupatia hapa. Pia nitumie nafasi hii kukukumbusha mtazamaji wangu kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Tukipiga stori kidogo kwanza kuhusu jela au gereza, niwajuze kwamba gereza ni sehemu wanapohifadhiwa na kutunzwa humo wafungwa wa aina mbalimbali. Gereza au jela karibia nchi zote duniani hujengwa kwa uangalifu mkubwa sana na huwa ni majengo imara, mazito na magumu sana. Majengo haya huwa na kuta nene nzito, huwa na milango imara na migumu. Juu kwenye floor na chini pia hujengwa imara sana ili mfungwa asiweze kutoroka. Inaaminika ni vigumu sana mtu kuweza kuvunja kuta au milango ya jela na kutoroka, kwani huwa imara sana, na vile vile mfungwa haruhusiwi kukaa gerezani na silaha au kitu chochote ambacho anaweza kukitumia kuvunja au kufungua nacho mahali. Lakini pia pamoja na uimara wa magereza duniani, zipo nchi ambazo baadhi ya wafungwa wameweza kufanikiwa kutoroka gerezani. Tukirudi sasa kwenye point, hapo nyuma kidogo tulimwona mchekeshaji na mwigizaji wa kiume hapa nchini Tanzania, Idris Sultan, akikaa jela kwa siku kadhaa baada ya kushikiliwa akituhumiwa kwa kosa la kutumia line ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine. Lakini hapo awali alipoitwa polisi, ilisemekana ameitwa kwa kosa la kukejeli picha ya mheshimiwa. Idris Sultan alikaa rumande jela kwa mawiki kadhaa, ambapo sasa baadaye alikuja achiliwa kwa dhamana. Baada sasa ya Idris kuachiliwa, amewajulisha Watanzania, dunia na mashabiki zake kuwa alijaribu kutoroka jela ila ikashindikana. Idris aliwajuza watu kwa kuposti katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kuandika hivi, na nukuu: "Zamani nilikuwa naiheshimu Prison Break sana. Mara ya mwisho nimeiona 6 years ago. Waongo tu, wajinga wale wamenikera, njia zao zote hazifanyi kazi." Hayo aliyoyaandika Idris Sultan yamewafungua wengi kuwa alijaribu kutoroka jela lakini ikashindikana. Kwani kwa wale ambao wameshaangalia movie ya Prison Break watakumbuka vizuri kuwa masterling wa movie ile walitumia akili kubwa sana kutoroka jela waliokuwa wamefungwa. Na katika movie ile ambayo Idris ameiongelea hapo nyuma, maakta wake walikuwa wakichora ramani ya jinsi ya kutoroka. Sasa hapa wengi wamechukulia kama Idris na yeye alitaka kutumia mbinu zile zile za Prison Break kutoroka, lakini akashindwa. Hii inaonyesha jinsi gani jela zetu zilivyo vizuri na imara, na hapa niipongeze nchi yetu. Lakini vile vile niwakumbushe kwamba Idris ni mchekeshaji, hivyo huenda pia alichokiandika amekiandika kimasihara ili watu wake wafurahi na kucheka. Na mimi pia nikaona sio vibaya nikikuletea hili na wewe ufurahi pia. Niambie kwa upande wako, wewe umechukuliaje aliyoyaandika Idris Sultan? Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limoz. Usikae mbali nasi kwa habari na stori zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.